Lord Father, we thank you. Thank you, Lord Father, for our Deaconess Sketa, Lord God. We surrender her into your able hands, my Father. As she is going to give us your word, Father, Lord God, may you use her as your vessel, Jehovah, King of glory. Let your word be light in our path, my Redeemer, Father. We thank you and we worship your name. In Jesus' name I pray.
Bwana asifiwe. Ninashukuru Mungu, asante sana Sister Magdalene, ubarikiwe sana pamoja na wapendwa wote wa Kware A na Kware Agape. Tuwapongeze wapendwa wa Kware A na Kware Agape. Amen, amen, amen. Ningependa pia ujipongeze kwa sababu ya kupatikana mchana wa leo. Amen. Kwa hivyo tunaweza chukua viti vyetu kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana ni mwema na kila wakati. Amen. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo ameweza kutuandalia kuwa mbele zake mchana huu wa leo. Ninamshukuru Mungu na ninapenda Biblia, maana Biblia inatuambia kwamba hakuna wakati Mungu anaweza kutukusanya hivi asipokuwa na makusudi. Kwa hivyo kuna kusudi ambalo Bwana ameweza kuruhusu uweze kupatikana mahali hapa masaa kama haya. Kwa hivyo ningependa kukutia moyo ya kwamba uweze kutarajia kutoka kwa Mungu, usitarajie kutoka kwangu. Ombi langu ni kwamba Bwana atanitumia kama chombo tu, lakini ningependa kwamba uweze kutarajia kutoka kwa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutaanza moja kwa moja, na tunapoangalia tunasema ni maada. Maada ya mwaka wa 2026 ni mwaka wa urejesho. Mwaka wa urejesho. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba kupitia kwa yale ambayo tunaenda kuhimizana pamoja, Mungu anaenda kukutembelea mchana huu wa leo, na utakapokuwa unatoka mahali hapa, ni ombi langu kwamba Bwana atakuwa amezungumza na moyo wako, Bwana atakuwa amekuregesha kwa ile njia ambayo unamngojea. Kila mtu anangojea Mungu kwa njia tofauti tofauti. Haleluya. Haleluya. Kila mmoja wetu anangojea Mungu kwa njia tofauti tofauti. Kwa hivyo wewe kama mtoto wa Mungu, ile njia ambayo unangojea Mungu, ni ombi langu kwamba siku ya leo Bwana anaenda kukutana na wewe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo moja kwa moja tutaenda kufungua Biblia zetu kwenye kitabu cha Luka 15, mlango ni wa 11, tutasoma hadi 24. Haleluya. Kwa hivyo hadithi ambayo tunaenda kusoma mchana wa leo ni kuhusu mwana mpotevu. Hiyo ni parable, tutahitaji na Kiswahili wapendwa. Mfano? Okay, so ni mfano. Ni wakati wa Yesu alikuwa anatumia mifano. Alikuwa anatumia mifano kwa mafunzo yake wakati mwingine, ili kwamba angefundisha akiwa na mifano, ingekuwa ni jukumu la yule msikizaji kuweza kujifafanulia ile ambayo ilikuwa imefichika, maana ambayo ilikuwa imefichika kwenye huo mfano. Kwa hivyo mchana wa leo tunaenda kusoma hadithi hii. Hadithi ambayo tunaenda kusoma ni kuhusu mwana mpotevu, na tutataka tuone kwenye hii hadithi ambayo tunasoma kwa mwana mpotevu ni nini ambacho tutasoma kutoka kwa hii hadithi, ama ni nini ambacho tunaenda kujifunza pamoja. Basi nitasoma kuanzia 11. Yesu akaendelea kusema, kulikuwa na mtu mmoja mwenye watoto wawili wa kiume. Yule mdogo alimwambia baba yake, "Baba, nipe urithi wangu," naye akawagawia mali yake. Baada ya siku chache, yule mdogo aliuza urithi wake, akasafiri na fedha aliyopata, akaenda nchi ya mbali ambako alitumia ovyo. Alipomaliza kutumia kila kitu, kukatokea njaa kali katika nchi ile, naye akaanza kuhangaika. Akaomba kazi kwa mwananchi mmoja wa huko, naye akampeleka shambani mwake kulisha nguruwe. Alitamani kula maganda waliokula wale nguruwe, ila hakuna mtu aliyempa kitu. Alipoanza kupata akili, akafikiri Akafikiri, mbona kuna wafanyikazi wengi kwa baba yangu wanaokula na kusaza, nami ninakufa njaa. Nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimemkosea Mungu na nimekukosea wewe pia. Sistahili hata kuitwa mwanao. Nifanye kama mmoja wa wafanyikazi wako. Basi akaanza safari ya kurudi kwa baba yake. Alipokuwa bado yumbali, baba yake alimuona na kwa moyo wa huruma alimkimbilia, akamkumbatia na kumbusu. Mwanaye akamwambia, Baba, nimemkosea Mungu na nimekukosea wewe pia, sistahili hata kuitwa mwanao. Okay, lakini baba yake akamwambia watumishi wake, akawaambia watumishi wake, haraka leteni nguo nzuri mkamvike, mvisheni pete na viatu. Mchinjieni ndama mnono, tule na tusherekee. Kwa sababu huyu mwanangu alikuwa amekufa, kumbe yu hai. Alikuwa amepotea, lakini sasa amepatikana. Wakaanza kufanya sherehe. Bwana asifiwe. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo. Asante Mungu wa ajabu kwa nafasi ambayo umeweza kututengea tuweze kukusanyika kwenye uwepo wako. Umetuambia kwamba hujawahi weza kukusanyisha watu wako pasipokuwa na makusudi. Kwa hivyo ombi langu jioni hii ya leo ni kwamba jinsi vile ninapoleta neno lako utalitumia tu kama chombo kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru kwa sababu ya kila mpendo ambaye yuko hapa jioni hii ya leo, nikiomba ya kwamba Mungu wa ajabu kupitia kwa neno lako unaenda kuachilia uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya matumaini ambayo unaachilia kwetu mchana huu wa leo kwa utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeweza kuomba na kuamini. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kutokana na vile tumesoma, tunaona kwanza kabisa huyu mwana mpotevu, Biblia imetuambia hii ni mfano Yesu alikuwa anatumia ya kutuambia kwamba kulikuwa na baba mmoja ambaye alikuwa na vijana wawili, watoto wawili wa kiume. Kwa hivyo hawa watoto wake, nafikiria inafanyikanga hata saizi, kuna kuanga na ile hali ya inheritance ama kupatiwa urithi. So ikawa kwamba kwa hawa vijana wawili kuna huyu mmoja ambaye aliitisha urithi wake mwenyewe. Najua kulingana na Kiafrika mara mingi inakuanga kwamba urithi unaachiliwa wakati maybe mzazi amepumzika. Pale ndio kunakuwa na hiyo hali ya kugawana urithi. Lakini hii hali ilikuwa ama imeonekana kuwa tofauti kidogo, na ninajaribu kuamini ya kwamba nafikiri ni kama haikuwa inafanyika hivyo. Lakini sasa huyu kijana ni kama alilazimisha ifanyike hivyo. So ikawa kwamba ameijitishia. Na kwa sababu alijitishia urithi wake na mzazi akajua kwamba ni haki yake. So baba akafanya nini? Akampatia urithi wake. Baada ya kumpatia urithi wake, Biblia imetuambia kwamba kijana ni kama alisisimuka sana. So akatoka pale akiwa juujuu sana, kwa sababu pengine zile pesa, ile mali ni kitu alikuwa hajaishika. So akatoka pale, Biblia imetuambia kwamba alienda kwa nchi ya mbali. So alipokuwa pale pamoja na misisimuko ya ujana na kila kitu, akabonda raha, akakula, akakunywa, akasherekea. Na mimi alipata marafiki wengi walimsaidia kubonda hizo pesa ama hizo vitu ambazo alikuwa nazo. Na kwa muda mfupi ikawa kwamba amerudi zero, kwamba ameishiwa. So wakati aliishiwa, na nilikuwa najaribu kuangalia, nikaona akiwa kwa nchi ya ugeni, sababu tukiangalia kama Wakenya tunaona kwamba ukiwa Kenya ukienda kuajiriwa, kitu ya kwanza utaitishwa kitambulisho. Si ni ukweli? Utaambiwa leta kitambulisho. Kama umejaliwa kwenda shule kidogo, utaambiwa leta makaratasi yako. Kama uko na career, pengine we ni daktari, we ni nani, we ni nani, utaambiwa leta vyeti vya kutuonyesha kwamba umehitimu kwa njia hii. So ikawa kwamba na mimi ni kijana hakuwa na kitambulisho, hakukuwa na chochote kile ingempatia nafasi ya kupata kazi nzuri. So kwa sababu ya hizo disadvantage, ikawa kwamba kwa ile nchi ya ugeni, ile kazi angepewa ni kulisha nguruwe. Hiyo sasa tutasema ni kama it's manual job ama odd jobs, zile kazi ambazo hazistahili.
So kijana ndio huyo anaangalia, anaona number one, nafikiri alijua alimisbehave, alifanya tabia mbaya kwao. So number two, anaona hana kitu. So ikawa kwamba lazima angevumilia maisha. Kaanza kulisha nguruwe, akizilisha, nafikiri kuna sasa ile chakula alikuwa anapewa ya nguruwe. So ni kama alikuwa pia anatamani ya kule hizo, lakini inaonekana kwamba ni kilikuwa kimepimwa. So ile maganda ndio akajaribu kukula kwa muda mchache. Lakini sasa baada ya muda ama vile wakati uliendelea, ikawa kwamba hii hali imechosha huyu kijana. Bwana asifiwe sana.